Hello traders, welcome again. Katika video hii utakwenda kuelewa element of price setup. Kwanza unatakiwa ujue element of price setup ni nini. Element of price setup ni mfumo ambao unaojijenga kwa ajili ya kupata entry sahihi, au ni mfumo ambao unaojitengeneza kwa ajili ya kuingia sokoni. Kwa hiyo element of price setup umejijenga katika mfumo wa aina nne. Kitu cha kwanza ni accumulation, kitu cha pili ni expansion, kitu cha tatu ni retracement, kitu cha nne ni reversal. Kwa hiyo tuangalie accumulation. Accumulation ni nini? Accumulation au consolidation. Accumulation ni sehemu ambayo kwenye chati price inajikusanya au inafanya ule mkusanyiko. Umeona? Wakati price imefanya huu mkusanyiko, umejikusanya, hii ndio inaitwa accumulation au consolidation. Umeona? Kwa hiyo badala ya kutoka hiyo mfumo wa accumulation, kinachofuata ni expansion au breakout. Expansion, tukizungumzia kuhusu expansion ni kwamba au breakout ni ile hali ambayo price inatoka katika ile sehemu ambayo imefanya ile consolidation ama accumulation au mkusanyiko. Kwa hiyo price imetoka katika ile sehemu ambayo imefanya mkusanyiko na inavunja aidha juu au chini. Mfano price imevunja juu, imetoka katika lile eneo ambalo imefanya accumulation. Kwa hiyo hii tutaita kama ni expansion au breakout. Badala ya expansion au breakout, kifuatacho ni retracement au pullback. Retracement ni nini? Retracement ni kwamba hii inatokea pale ambapo price tayari imeshafanya expansion au imeshafanya breakout, yani imetoka katika lile eneo lake la mwanzo ambalo lililofanyika consolidation ama accumulation, alafu ikafanya expansion. Badala ya kufanya expansion, kinachofuata ni retracement au pullback. Retracement ni ile hali ambayo price inarudi katika ile sehemu yake ya mwanzo ambayo iliyofanyika ile accumulation. Kwa hiyo ili ujue kama hapa ndipo katika retracement au pullback, ni kwamba price inafanya break of structure either to the downside au to the upside. Tujalie umeona break of structure to the downside, badala ya kuona hii break of structure hapo utambue kwamba the market or the overall trend is down. Kwa hiyo watafuta opportunity za kusell, lakini sasa price haiwezi kwenda chini moja kwa moja, ni lazima ifanye retracement au pullback. Kwa hiyo price itatoka katika au itatoka kule chini badala ya kuvunja ile break of structure. After kuvunja ile break of structure, price itafanya retracement au itafanya pullback, itarudi mpaka kwenye the origin of the move ambayo ime break of structure. Kule ndo tutajua kama ni supply zone, ni mwanzo wa bei inapoanza. Kwa hiyo hapo ndo price itafanya pullback ama retracement. Badala ya kufanya pullback ama retracement, kinachofuata ni kwamba price inafanya reversal. Badala ya kufanya hiyo reversal ni kwamba price imeshafika kwenye ile origin, ama inamaanisha kwamba order block ama demand zone ama supply zone imeshafanya retracement tayari. Cha kufanya sasa hapo price ina reversal. Ku reversal maana yake ni kwamba price inarudi katika ule mfumo wake halisi, ile direction yake halisi ambayo inaelekea. Mfano price ime break off structure to the downside, badala ya ku break off structure price ikafanya pullback, badala ya kufanya pullback imerudi kwenye origin of the move ambayo ime break off structure, price itafanya reversal, itarudi na kuendelea na trend kwa sababu price imeshafanya break of structure. Break of structure inamaanisha the continuation of a trend. Kwa hiyo badala hapo price imeshafanya hiyo retracement ama pullback, tunachokitarajia hapo ni reversal. Badala ya kupata reversal, lakini sasa kitu kimoja unatakiwa ukizingatie ni kwamba reversal inatokea pale ambapo price already imesha sweep liquidity, namaanisha kwamba buy side liquidity imeshachukuliwa. Price ikisha sweep liquidity kwenye ile origin ambayo imefanya pullback, hapo sasa ndo itaelekea moja kwa moja mwelekeo wake sahihi. Kama ilikuwa ni downside itaelekea downside, kama ilikuwa ni upside itaelekea upside. Kwa hiyo badala ya price ku sweep liquidity to the upside, hii inaitwa buy side liquidity. Price ikisha sweep liquidity chini imeshaacha change of characters, kumaanisha kwamba mabadiliko yanaendelea. Baada ya kuona change of characters, wewe moja kwa moja utakwenda ku mark fair value gap ambayo price ita retrace hapo. Ikisha retrace hapo, hapo ndio sehemu yako ya kuchukua entry, alafu baadaye utafanya maamuzi ya kuingia sokoni. Kwa hiyo kitu muhimu cha kuzingatia ni kwamba hii element of price setup ni mfumo ambao unaojitengeneza kwenye market na wewe unapata nafasi ya kuingia sokoni au unapata ule mfumo wa kujenga setup nzuri. Upo katika mfumo aina nne: accumulation, expansion, retracement and reversal.